Yaani watu mkija kuchota maji hapa mnapomwaga mwaga hamjui kama mwenzenu analipa bili. Alafu mnasema oh, mjini hamna kazi. Mjini hamna kazi. Kazi zipo, acheni kulemaa lemaa. Eti wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Maboya nyinyi, alafu mnashinda baa mnalewa. Oya maji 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 maji. Maji. Maji! Maji! Maji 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 maji. Maji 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 maji. Maji! Chemchemu imefunguka tena. Chemchemu imefunguka tena. Maji! Oya, nimekwama hilo. Ingia reverse. Maji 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 maji. Maji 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 maji. Maji!
Maji!
Ah, mteja wangu mwenyewe.
Maji dada.
Mteja wangu mwenyewe.
Nilikuwa nakusubiria hatari ndugu yangu.
Shoga yangu mimi siku usiponunua maji kwanza najionea kashikashi, najionea tabu.
Kwanza mimi ningeweza kukununua unahisi unauza sana.
Ai, ulivyokuwa na nyota sasa.
Mimi simetoka Tanga.
Chukua madumu yako hapo, shusha mzigo mwenyewe.
Matatu.
Sina mbambamba, sio shida zangu.
Haya chumvi.
Wewe shusha mzigo, hayo hata kunywa unakunywa. Unafanyia mambo yote hayo maji. Maji ni uhai bibi, na mwanamke pia lazima uwe na maji ili maji yalete.
Najua ndugu yangu, na ndio maana nimekuita.
Shusha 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 shusha. Sasa bi mkubwa, shusha taratibu, maana hayo madumu yakianguka tena hapa tutaleta vita ya Ukraine.
Nishanunua haya lakini.
Kwa hiyo ukinunua mimi na unipe madumu yangu.
Ah ah. Subiri, kwani hela nishakupa au unaongea tu? Au unataka hela?
Leta mpunga mama mkubwa. Leta mpunga mama mkubwa.
Unanishushia madumu maana nachoka sana.
Mimi tena na kukushushia madumu wewe tena. Sasa shoga yangu, hayo madumu matatu ndo unachukua?
Eh. Shika hela hii hapa.
Jamani, hayo madumu matatu uoge, uoshe vyombo, udeki, ufue. Wewe mwanamke mbona mchafu sana wewe? Acha uchafu, acha uvivu, chukua maji wewe.
Yaani wewe nimekuungisha maji. Natoa hela yangu, unanunua mimaji yako. Tena saa nyingine na chumvi mpaka basi mpaka inakereka. Eh?
Kwa hela gani babu wewe?
Ipe shukrani yako iko wapi?
Wanawake ndio maana mnaachwa, wanaume wanaenda nyumba ndogo. Usafi hamna, wanawake wachafu. Maji! Maji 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 maji. Maji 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 maji.
Ana maneno dada huyu.
Sema dada una magaga.
Koma wewe. Hilo gaga wewe ndo unaliona hilo. Lina gaga mpaka huko sugua kwenye nani huko vidole hivyo gaga limekomaa. Mimi ndo nilikutuma usiende shule kusoma. Mkiambiwa na wazazi wenu kasomeni, mnaona kama wazazi wenu wanawachanganyia habari. Haya leo mnashikashika miguu hiyo. Na nilikopita nimekanyaga matope makusudi ili uje ujue hujui. So shida zangu mimi nishavuka huko. Alafu nyie vijana, mbona unataka tena kunipangia sheria wakati nakupa hela yangu? Na hao mabosi zenu hawana akili. Unapofungua ofisi kama hii unatakiwa ukae mwenyewe ujue kinachoingia na kinachotoka. Lakini wewe unafungua ofisi wewe unaanda na dunia, unategemea nini? Ndio vijana kama nyie sasa mnaanza kuiba. Hapo ukute bosi wako unampa shilingi 500 tu au 1000. Hamna wateja.
Wewe ukiongea hivyo unafanya kazi gani?
Wana hela bwana mjini. Hauhangaiki na mtu. Wewe unafanya mbwembwe tu. Kama ni baa unajaza bia mezani. Kama ni kwenye kucha basi ndo kama hivi unawachamba wakaka mpaka wajute.
Kwa unafanya kazi gani?
Ai, wewe kumbe hujui kazi yangu. Ah, uliza watu mtaani. Mimi mwenzako usalama. Wewe unajua usalama? Yaani mimi hapo ukiniona kama sina hela lakini mimi nina hela hatari. Hivi ninavyokuambia sasa, maisha yangu very private personal degree for me nothing. Do it.
Salama. Salama.
Nothing for me.
Salama.
Futa vizuri mikono hiyo. Ah, umelegea mikono kama kitu gani?
Dada una gubu kama umezaliwa sokoni.
Wewe utajua mwenyewe. Bubu nao unajua kuitafuta hela baba, naitafuta hela mimi kama mbwa mwizi, mbwa koko.
Na wanaofanya kazi benki wakisema watafuta hela, oh, utatoka.
Ah, ona huyu alivyochizi. Nakwambia wafanyakazi wa benki wana hela nani? Kazi yao kuhesabu na kuwapa matajiri. Ai, ncheke ninenepe nkonde nina nini?
Toke hapo unaenda baa.
Asa maisha yangu ya bana kuhusu nini? Yaani vijana mnajua yaani unajiongelesha hapa ili mradi nikupe tipu. Nimalize nikwambie kabuku haka umeikosa baba. Umeikosa mboni uli.
Pandishe mguu.
Nishapandisha. Hapa na huko chini chini.
Kwani upakwi?
Kwenye unyayo huko. Haya, ongeza mafuta, ongeza mafuta, nataka nitote. Nataka nitote. Nilijua bodaboda wangu kanifuata.
Ah ah. Sure. Pandisha tena nguo juu.
Nipandishe tena nguo juu. Una haya mtoto mdogo kindagate wewe. Napandishaje nguo juu? Yaani watoto wa saluni nyie mnajifundisha uhuni. Ndio maana mnarogwa. Kwanza siku hizi ninavyokuambia, wanaume wachawi wanaenda kwa waganga kuliko hata wanawake. Wake za watu sumu, wakija humu washikeshike miguu eti pandisha nguo, nipandishe mpaka wapi? Unataka uone nini? Unataka ushike nini? Una haya hujui vibaya wewe. Usinichanganyie habari mimi. Una wazimu wewe.
Haya, nipe langu.
Ah. Ila kaka kale kamasaji kama kalikuwa kananogea usingizi. Emfanya kama unarudia hivi, kama unaendelea mdomo tu. Nimesikia raha, nimeenjoy.
Kana shangaa mtu unakataaje?
Siwezi kukataa, nimeenjoy, life is too short but I'm sorry, forgiveness. Oh shit, God.
Na Kiingereza.
Nimeenjoy sana ise. Kama masaji fulani hivi.
Pandisha nguo.
Hiyo masaji ya leo. Watajua hawajui. Nafanywa massage na enjoy. We kaka unajua jamani.
Vitu hivi si tumesomea.
Ni kweli degree for me.
Ah.
Forgiveness. Hatari na robo.
Sije mume wako akanikuta.
Ah, kwa mme gani babu, mimi msimbe? Sina mume, we endelee.
Akashangaa mwanamke gani kaolewa na maneno.
We kaka, hiyo masaji yako utanifikisha kubaya, nitakuja kufunga geti hayo mambo mengine. Ngoja niende kakaangu. Maana mambo yasiwe mengine tena.
Langu.
Eh?
Langu.
Hela gani baba, umenishikashika bure hapo. Bwana Ngoi, jamani, yaani la yako wewe ili duka lako umetuwekea na kiti kabisa, tukija hapa tukae, tupige umbea, tupige stori za uongo na kweli, tuwaseme majirani.
Mama. Unajua ni nini mama? Mimi hakuna kitu ambacho sipendi kama nikifika hapa, niwe nakaa peke yangu napiga story. Tukiwa kama hivyo tunapiga story na mimi ngoja nitumie lugha ya kigeni kidogo. I'm so happy.
You are so happy.
I'm so happy.
You are so happy Ngoi bwana. Kweli nimeamini, forgive me nothing for me.
Forgive nothing for me.
Hey, together.
Ah, Kiingereza kinanipiga chenga. Unajua Kiingereza nilikisahau marangu.
Fantastic.
Ehe, niambie KITUTU unasemaje jalangu?
Nataka unipe Fanta moja ya baridi sana mpaka nikinywa kwenye koo nisikie koo linacheza amapiano.
Ipo bwana mpaka nataka kupasuka, sio ni baridi tu.
Nipe Fanta. Nipe Fanta Ngoi, nipe Fanta Ngoi, sielewi nasikia joto. Ah, Ngoi.
Mshika hiyo soda hapo basi, acha na wewe mapozi hayo.
Jamani, Wachaga mko vizuri mkiwa mnafanya biashara mnaga mbambamba.
Ngoja ngoja aone na kufungulia kwa mbwembwe.
Aya! Aya!
Kiziba kiko wapi? Kiziba kiko wapi?
Sikioni!
Shika huko.
Sikioni! Huyo anaitwa Ngoi bwana.
Mimi ndio Ngoi mchanga na biashara yangu.
Mchanga na biashara yako.
Mchanga na biashara yangu.
Hamnaga discount I say. Hamnaga discount I say.
Discount?
Eh.
Ah, KITUTU huyo. Pisikali ya mtaa.
Hatari! So shida.
KITUTU pisikali, KITUTU hana habari.
Ai, mimi nina habari na mtu.
Haunaga mbambamba.
Kwanza watu ubaya nianze mwenyewe.
Haunaga mbambamba KITUTU wewe.
So shida zangu nishavuka huko, nishavuka huko Ngoi. Kiru. Chukua chupa yako ndugu yangu.
Sasa mbona hujamaliza wewe?
So shida zangu Ngoi.
Eh?
Chukua 250.
Itakuwa ni Mtu uache na miasiala katika biashara basi. Unajua mimi napata shida eti.
Unajua nacheka na enjoy.
Kitutu, mbona unataka kunichezea kwenye biashara wewe?
Kivipi?
250 ya nini?
Sasa Ngoi.
Listen one minute, Kitutu. Can listen me one minute? One minute. Soda inauzwa shilingi ngapi?
600.
600 eh?
Eh.
Sasa soda inauzwa 900, 600. Unanipa 250 ni ya nini?
Nisikilize bwana Ngoi, mimi soda nimekunywa nusu. Sijaimaliza, sijaondoka na chupa. Soda nimeacha. Nimekupa hela, hutaki.
Unataka kuniletea masiala eh?
Nimeshindwa kumaliza.
Unataka kuniletea masiala eh?
Mimi sijashindwa, nimekunywa kadri ya uwezo wangu ninavyoweza kunywa. Nimekunywa nusu ya 250, 250 nakupa hii hapa. Bwana Ngoi wewe.
Unataka 250, nataka hela yangu yote 600.
Sasa sikiliza bwana Ngoi, hebu nipe chupa ya soda.
Maliza soda unipe hela yangu yote, usitake kuleta masiala Kitutu. Usitake kuleta masiala kabisa. Hiyo ni biashara.
Sasa naomba nikuulize swali.
Nimetoka Marangu, nimefika pale Ngaramtoni nilikuwa napiga kabali ya hatari. Ukifika pale Sakina baa pale mimi ndo nilikuwa mafia na Rufiji. Pale nilikuwa napiga.
Ngoi, unanichosha bwana. Unaongea mpaka mate yananukia. Ngoi, unaongea unatema mate cheche mvua.
Nataka hela yangu.
Nisikilize, chupa tupu bei gani? Hii chupa ikiwa tupu ya soda unauza bei gani?
Unajua?
Hii chupa tupu ikiwa haina soda unauza bei gani?
Siuzi hiyo.
Mimi nikija na chupa tupu na kuuzia kwa mfano unanunua shilingi ngapi?
100.
Shilingi 100.
Eh.
Na hii 250.
Eh.
Nikiongeza 100 kwenye 250
Inakuwa 350.
nanunua vitumbua asubuhi na kunywa chai.
Kitutu we! Kitutu! Kitutu we! Kitutu we! Wewe Kitutu wewe!